Mambo vipi? Hii ni Kill TV Online. Ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya. Karibu tena katika mfululizo wa masomo ya saikolojia. Mimi ni Mwalimu Ramadhani. Leo tunaendelea na mada ya tatu ambayo tunaita Biological Basis of Human Behavior. Kwa hivyo leo tunakwenda kuona biolojia na tabia au misingi ya kibiolojia katika tabia. Nikusihi basi twende pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho wa somo la leo. Karibu. Lakini kabla ya kuanza rasmi na mada ya leo, ningependa kuzungumzia japo kwa kifupi vitu viwili vya msingi sana ambavyo mara ya mwisho hatukupata nafasi ya kujifunza. Kwa hivyo nivielezee japo kwa kifupi ili tuendelee na mada ya leo. Kwanza ni kuhusiana na mission of psychology, na mwisho katika mada ya kwanza nitamalizia na branches of psychology. Kwa hiyo nitaanza kuzungumzia mission of psychology. Kwa ujumla, saikolojia kama sayansi inajishughulisha na kuelewa, kuelezea na kudhibiti tabia za binadamu kwa kufuata taratibu maalum ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kama tulivyojaribu kuelezea kwamba saikolojia ina malengo manne ambayo ni describing, understanding, predicting and controlling. Kwa hivyo nitajaribu kuelezea kila kimoja japo kwa kifupi. Tuanze na description ambayo ni sawa na kuelezea kwamba miongoni mwa malengo makubwa ya saikolojia ni kuelezea tabia, ambapo kupitia kuelezea tabia mbalimbali za binadamu inatuwezesha kuzielewa tabia na kujua ni zipi kati ya hizo ni za kawaida na zipi kati ya hizo sio za kawaida, nikimaanisha abnormalities, kwamba kuna normal na abnormal behavior. Wanasaikolojia wanatumia mbinu mbalimbali katika kuelezea tabia za binadamu. Kwa mfano, wanatumia naturalistic observation, correlational studies, survey na kadhalika. Mission nyingine ya saikolojia ni kutabiri kuhusu tabia. Hapa saikolojia inatabiri kwamba sababu moja mbili tatu zinaweza kuathiri tabia. Utabiri wa jambo fulani unaweza kututhibitishia kwamba tunajua sababu za kutokea kwa jambo fulani. Tukiachana na mission of psychology, pia saikolojia ina matawi mbalimbali kama vile developmental psychology, clinical psychology, counseling psychology, industrial psychology and organizational psychology, social psychology, cognitive psychology, forensic na criminal psychology. Labda kwa kifupi sana tufafanue maana ya haya matawi machache ya psychology ambayo tumeyataja. Tuanze na developmental psychology ambalo ni tawi la saikolojia linalo deal na human development across life span. Sasa hii hapa tunaangalia maendeleo ya binadamu tangu akiwa tumboni, kuzaliwa hadi anapozeeka. Kwa hivyo kupitia developmental psychology tunajifunza mabadiliko mbalimbali ya tabia katika maisha yote ya binadamu, sababu pamoja na athari zake. Lakini pia tuna clinical psychology ambayo inadeal na watu wenye matatizo ya kisaikolojia au tunasema psychological disorders. Siku za hivi karibuni tutakuletea kozi nzuri sana ya psychological disorders. Naamini utaenjoy sana. Kikubwa endelea kuwa pamoja nasi, vitu vizuri vingi sana vinakuja kwa ajili yako. Pia kuna counseling psychology ambayo inadeal na matatizo ya kitabia au behavioral disorders na jinsi ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo kazi ya wanasaikolojia kwenye aina hii ya psychology ni kuwasaidia watu ambao wanakumbana na wakati mgumu katika maisha yao ya kila siku. Inawezekana kuwa uoga wa mambo mbalimbali kama vile mtihani na matokeo, msongo wa mawazo ambao unaweza kutokana na kuvunjika kwa mahusiano, kukosa ari ya kufanya kazi na mengine mengi yanayoendana na hayo. Pia tuna educational psychology ambayo inadeal na mbinu zinazotumika ili mwalimu afundishe na mwanafunzi aelewe. Pia tuna industrial na organizational psychology ambayo inaangalia sababu zinazochangia ari ya wafanyakazi kwenye kiwanda, kampuni au taasisi fulani. Kwa hivyo inaangalia sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuwa uongozi, kwamba uongozi wa kampuni au taasisi husika unachangia vipi kupandisha au kushusha ari ya wafanyakazi. Vipi kuhusu vigezo vingine kama vile malipo ya wafanyakazi na ushindani. Kwa hiyo hayo na mengine yanayohusiana na hayo yanaangaliwa kwenye aina hii ya saikolojia. Pia tuna cognitive psychology ambayo inajihusisha na mambo mbalimbali kama vile motivation, thinking, language, creativity, memory, information processing na vitu vingine kama vile attention. Panapo majaliwa, basi hivyo vyote tutakwenda kuviona kwa undani wake kadri tutakavyokuwa tunazidi kusonga mbele. Cha msingi, endelea kuwa pamoja nasi. Pia tuna social psychology ambayo imejikita kwenye kuangalia jinsi watu wanavyoweza kuathiriana kitabia na kimtizamo. Sasa hii ni haswa haswa watu wanapokuwa katika makundi. Kufikia hapo naweza kusema kwamba sina deni kwa upande wa mada ya kwanza ya utangulizi wa saikolojia. Kilichopo ni kwa wewe kujiongeza kupitia matirio mbalimbali zinazohusiana na mada hii ili uweze kuongeza maarifa zaidi kuhusiana na hii mada ya kwanza. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu ya www.bongodarasahuru.tk. Pia unaweza kupata matirio yanayohusiana na mada hii, lakini pia unaweza kupitia blog yetu ya qtvonline@blogspot.com. Unaweza pia ukapata matirio yanayohusiana na mada ya leo. Kwa hiyo sasa tunaweza kuendelea na mada yetu ya leo, biological basis in psychology. Sasa iko hivi, siku nenda siku rudi, wanasaikolojia wanazidi kutambua uhusiano wa karibu sana kati ya saikolojia na biolojia ya binadamu. Hapana shaka kwamba tabia na biolojia ya mtu ni vitu viwili ambavyo haviwezi kutenganishwa kabisa, kwa sababu tunapozungumzia biolojia ya mtu basi tunazungumzia mtu mwenyewe. Kwa hiyo kama tutaondoa biolojia ya mtu basi itakuwa ni ngumu sana kuzungumzia tabia yake. Kwa mfano, katika saikolojia kuna kitu muhimu sana tunaita mental processes ambacho tumekizungumzia sana katika session ya kwanza kabisa tulipoanza kusoma saikolojia. Sasa hizo mental processes tulizozizungumzia kwa kawaida zinafanyika katika ubongo wa binadamu. Kwa hiyo kama tutaondoa ubongo wa binadamu basi ni uhakika kwamba hatuwezi kuzungumzia vitu kama vile thinking, reasoning na understanding ambavyo kwa ujumla wake tunaita mental processes ambazo ni part and parcel katika biolojia. Kwa hivyo ili tuweze kuzungumzia thinking, reasoning na understanding kama mental processes ambazo ni part and parcel katika saikolojia, basi hatuwezi kukwepa kuzungumzia ubongo ambao ni part and parcel katika biolojia. Mwili wa binadamu una mifumo mbalimbali ambayo lazima ifanye kazi ili binadamu aweze kuishi vizuri. Miongoni mwa hiyo mifumo ni kama vile mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, mfumo wa upumuaji, mfumo wa utoaji taka mwili na kadhalika. Sasa tabia mbalimbali ambazo zinatokea kwa binadamu kwa kawaida huwa zinategemea au kuhusisha mwingiliano wa michakato mbalimbali katika mwili wa binadamu, na mwingiliano huu unategemea vitu viwili. Kwanza kuna mfumo wa neva na pili tuna mfumo wa homoni. Sasa labda tuanze kuangalia mfumo wa neva ambao kitaalam tunaita nervous system. Kwenye huu mfumo wa neva tuna vitu vya muhimu sana vinaitwa neurons ambavyo kazi yake ni kubeba na kusafirisha taarifa katika sehemu mbalimbali za mwili wa binadamu. Hizi neurons kawaida zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo kazi muhimu sana ya neuron ni kupokea, kuchakata pamoja na kupitisha taarifa sehemu mbalimbali katika mwili wa binadamu. Sasa kitendo cha kupokea, kuchakata na kupitisha taarifa kwa kawaida huwa kinachukua muda mfupi sana, hata chini ya sekunde moja unakuwa umeshafanyika. Neuron moja inaweza kupokea taarifa kutoka kwa maelfu ya neuron katika mwili wa binadamu na kuipitisha kwenda kwa neurons nyingine chini ya sekunde moja, unaifahamu. Jaribu kupiga hesabu spidi ya mita 100 kwa sekunde, na hapo unaweza kuona ni jinsi gani mchakato huu unafanyika kwa haraka. Sasa huu mfumo wa neva unagawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza tuna central nervous system na pili tuna peripheral nervous system. Tutaanza na mfumo wa kati wa fahamu ambao una umuhimu mkubwa sana kwa binadamu, the central nervous system. Katika huu mfumo wa kati wa fahamu tunapata ubongo na uti wa mgongo.
Huu mfumo wa kati wa fahamu ni mfumo ambao una neva nyingi sana za fahamu. Asilimia kubwa ya neva za fahamu zinapatikana kwenye mfumo wa kati wa fahamu. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba ogani muhimu sana zinazopatikana katika mfumo wa kati wa fahamu ni ubongo na uti wa mgongo, ambavyo vina ulinzi wa hali ya juu kwa sababu ni ogani ambazo kiukweli hazihitaji usumbufu, vinginevyo inaweza kumsababishia mhusika matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ukianza kwa mfano kama ubongo unalindwa na mfupa mgumu sana unaojulikana kama fuvu. Same case kwa uti wa mgongo. Ubongo na uti wa mgongo vina umuhimu mkubwa sana katika tabia ya mtu, na kadri tunavyozidi kusonga mbele tutaelewa kwa jinsi gani ubongo na uti wa mgongo vina umuhimu kwa mhusika. Tutaanza na ubongo. Ubongo ni sehemu ya muhimu sana katika mwili wa binadamu. Ubongo unapatikana ndani ya mfupa mgumu sana unaojulikana kama fuvu au the skull. Ubongo unafanya kazi muhimu sana katika mwili wa binadamu. Kupitia ubongo tunaweza kuona, kusikia, kuongea, kufikiri, kuamua pamoja na kutafakari. Mental processes kama vile memory, perception, language development na nyingine kama hizo zinafanyika kwenye ubongo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ubongo ulivyo na umuhimu mkubwa kwa binadamu. Sasa ubongo umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna ubongo wa mbele, kuna ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Kwenye ubongo wa mbele tuna cerebrum, thalamus na hypothalamus. Kwenye ubongo wa kati tuna tectum na tegmentum, na ubongo wa nyuma una cerebellum, pons na medulla. Usichanganye. Katika ubongo wa mbele tuna cerebrum, katika ubongo wa nyuma tuna cerebellum. Twende pamoja. Tumetaja cerebrum ambayo pia hujulikana kama cerebral cortex, ambayo ndio sehemu kubwa zaidi katika ubongo wa binadamu, ambapo inajihusisha na matendo mbalimbali pamoja na kufikiri. Sasa hii cerebrum imegawanyika katika section nne zinazojulikana kama lobes, ambapo tuna frontal lobe, tuna parietal lobe, tuna occipital lobe pamoja na temporal lobe. Nitafafanua moja baada ya nyingine. Tuanze na occipital lobes ambazo zinapatikana upande wa nyuma wa ubongo wa mbele na zinashughulika na uoni au kuona vile vitu mbalimbali kama vile rangi, maumbo, motion na kadhalika. Sasa kama kutatokea uharibifu wa aina yoyote katika occipital lobe, basi kinachofuatia ni kwa muhusika kupata tatizo la kuona, ambapo inaweza kuwa partial au total blind, kwa maana uoni hafifu au kutoona kabisa. Hiyo ni occipital lobe. Pia tumetaja temporal lobe ambayo inajihusisha na uchakataji wa sauti, kwamba unapoamua kusikiliza ukaelewa unachosikiliza ukakihifadhi katika kumbukumbu zako, basi hiyo inakuwa ni kazi ya temporal lobe. Kwa hiyo kama itakosekana, unajua kitakachotokea kama tulivyoona kwenye occipital lobe. Pia tuna parietal lobe ambayo inajihusisha na body sensation, vitu kama vile mguso, maumivu, joto na kadhalika. Kwa hiyo ikitokea uharibifu kwenye parietal lobe, kinachotokea ni kupoteza sensation katika mwili. Pia tuna frontal lobe ambayo ina kazi ya kupanga, kukumbuka, kutafakari, lakini pia tuna motor cortex ambayo inadhibiti mijongeo katika mwili kama vile kuzungusha shingo, mikono, miguu na kadhalika. Lakini pia huwa tuna concept ya right and left hemisphere of the brain, kwamba ubongo umegawanyika katika sehemu mbili zilizo sawa. Kuna upande wa kulia na upande wa kushoto. Unaweza kuona mgawanyiko wa hizo sehemu mbili za ubongo kwenye picha. Sasa upande wa kulia unajihusisha na kudhibiti mienendo au mijongeo ya viungo vyote vya binadamu kwa upande wa kushoto. Kwa hiyo kama ni mguu wa kushoto, mkono wa kushoto na vidole na kadhalika. Na upande wa kushoto wa ubongo unajihusisha na kudhibiti mienendo au mijongeo ya viungo vyote vya binadamu vinavyopatikana katika upande wa kulia. Kwa hiyo kama ni mguu au mkono au vidole vya upande wa kulia na kadhalika, iko hivyo. Sasa implication yake iko vipi? Kwamba kama itatokea stroke katika upande wa kulia wa ubongo, basi matokeo yake ni mtu kuparalyze au kupooza katika upande wake wa kushoto. Kwa hiyo Viungo vyake vyote vya upande wa kushoto havitaweza kufanya kazi kabisa. Same case kwa upande wa kushoto pia. Lakini pia tuna thalamus ambayo inapatikana kwenye brain stem kwa upande wa juu. Hii thalamus kazi yake ni kupokea taarifa kutoka kwenye sense receptors na kuzipeleka katika maeneo ya ubongo ambayo yanahusika na kuweza kutafsiri taarifa kutoka kwenye sense receptors, ambapo ni maeneo ya ubongo ambayo yanahusika na kumsaidia mtu kuweza kufeel the sense of touch, see, taste and hearing. Pia tuna limbic system ambayo ina vitu vitatu ambavyo ni hippocampus, amygdala na hypothalamus. Hypothalamus inadili na mambo kama vile body temperature, blood pressure, appetite na kiu pamoja na sexual emotions. Kwa hiyo tatizo lolote kwenye hypothalamus tutarajie shida katika hayo maeneo ambayo inajihusisha nayo. Kama ni mtu kukosa hamu ya kula na kukosa kiu au BP hivyo. Lakini pia tuna hippocampus yenyewe inapokea taarifa mpya na kuzihifadhi kwenye ubongo. Amygdala ina kazi ya kudhibiti mihemko au sijui tuseme hisia, yani emotions, kwa mfano kama vile hasira au uoga hivyo yani. Tuna ubongo wa kati ambao una sehemu muhimu sana inajulikana kama reticular formation. Hii reticular formation imegawanyika katika aina mbili. Kuna ascending ambayo kazi yake ni kudhibiti sleep and awake, yani kulala na kuamka. Na kama itatokea uharibifu au tatizo lolote kwenye hii, basi mtu anaweza kupoteza fahamu au kuzimia. Lakini pia tuna descending ambayo inapokea inputs kutoka kwenye thalamus. Tunaachana na ubongo wa kati, pia tuna hindbrain au ubongo wa nyuma ambao tunasema ni continuation of the spinal cord. Ni kama mwendelezo wa uti wa mgongo. Kwenye ubongo wa nyuma tuna takriban kama vitu vinne vya muhimu. Tuna medulla, cerebellum, pons na sehemu fulani ya reticular formation. Okay, sasa labda tuanze na medulla ambayo ina kazi ya kudhibiti matendo yasiyo ya hiari kama vile kuhema, kumeza, mzunguko wa damu, kupiga chafya na matendo mengine ambayo sio ya hiari. Pia tuna pons ambayo pons ni neno la Kilatini lenye maana ya daraja. Kwa hivyo kama ilivyo jina lake, hii pons inaunganisha baina ya shina la ubongo au kitaalamu wanaita brainstem na cerebellum. Sasa sehemu nyingine ya muhimu sana hapa ni cerebellum ambayo kazi yake ni kudhibiti mijongeo ya misuli, balance ya mwili pamoja na kumbukumbu ya jinsi ya kutumia viungo mbalimbali vya mwili kama vile miguu kwa ajili ya kutembelea na mikono kwa ajili ya kazi za mikono na kadhalika. Kwa hiyo ni kutokana na kazi zake kama ambavyo tumeshaona, basi unaweza kutafakari kwa makini kabisa kwamba kama itatokea tatizo kwenye cerebellum inakuwa ni tatizo serious haswa, kwamba sasa hivi itokee unataka kula alafu umesahau ni kiungo gani kinatumika kufanya hivyo, unataka kutembea umesahau kiungo gani kinaweza kukurahisishia utembeaji wako na mengine mengi kama hayo. Itoshe hivyo kwa upande wa ubongo, lakini unaweza kutembelea tovuti yetu ya bongo.co.tk ambayo utapata material mbalimbali yanayoelezea zaidi kuhusiana na somo la leo. Nimalizie na kitu cha mwisho cha muhimu sana kwa leo, the endocrine system. Nataka kuzungumzia mfumo wa homoni katika mwili wa binadamu. Ni mfumo katika mwili wa binadamu ambao unatengeneza kemikali ambazo zinaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa mzunguko wa damu. Sasa hizi kemikali zinajulikana kama homoni na huwa zinatolewa na internal organs ambazo zinajulikana kama tezi au kitaalamu wanasema endocrine glands, ambazo zinapatikana katika sehemu mbalimbali katika mwili wa binadamu. Kawaida ni kwamba nervous system ambayo tumeshaizungumzia hapo awali na endocrine system zinafanya kazi kwa pamoja, yani kwa kushirikiana ili kuweza kumaintain homeostasis katika mwili wa binadamu. Sasa hizi tezi huwa zipo takriban kama 7 au zaidi, lakini kwa leo tutaona chache tu, japo tuseme kama mwongozo. Tuna tezi ya pituitary au pituitary gland, au pia inajulikana kama master gland. Tuna thyroid gland, parathyroid gland, sex gland, ambapo kwenye sex gland tuna ovaries na testes. Pia tuna pancreas na tezi ya kongosho. Hii pancreas ndio tezi hiyo ya kongosho. Tezi ya pituitary inapatikana kwenye ubongo ambapo inaunganika na thalamus ambayo nimeshaitolea maelezo hapo awali. Na la zaidi ni kwamba hii thalamus ndio inayodhibiti ufanyaji kazi wa tezi ya pituitary. Hii tezi ya pituitary ina produce hormone ambazo zinahusika na kudhibiti ukuaji. Sasa kama homoni hii itazalishwa kwa kiwango kikubwa kupita kiasi, basi kawaida ni kwamba mtu atakuwa ni mkubwa kupita kiasi, na kama itazalishwa kwa kiasi kidogo, basi mtu atakuwa ni mdogo kupita kiasi, hata anaweza kuonekana kama mbilikimo. Na hii pituitary inadhibiti ufanyaji kazi wa homoni nyingine zote zilizo katika mwili wa binadamu, na ndio maana inajulikana kama master gland. Pia tuna tezi ya adrenal ambayo inatoa nguvu yake inapohitajika. Hii inafanya kazi ikitokea mazingira ya hatari, ambapo ukiogopa basi inakupa nguvu ya kukimbia hatari, na kama ukiamua kupambana na hatari basi inakupa ujasiri wa kupambana nayo. Pia tuna sexual glands ambayo inajumuisha ovaries na testes. Hizi zinaathiri mabadiliko ya kijinsia pamoja na ufanyaji kazi wake. Kwa mfano, ovaries ambazo zinapatikana kwa jinsia ya kike huwa zina produce estrogens ambazo kazi yake ni kuinfluence mihemko, mabadiliko ya kimaumbile pamoja na kustimulate ubongo uongeze ile tunasema female sexual interest au hamu ya mwanamke kukutana na mwanaume kimwili. Lakini pia tuna testes ambazo ni matunda ya kiume ya uzazi haya. Yenyewe yanatengeneza kitu tunaita testosterone ambayo inasaidia ukuaji na ukomavu wa mbegu za uzazi za kiume au tuseme maturation of sperms. Lakini pia inamuongezea mwanaume hisia za kutaka kukutana na mwanamke kimwili. Kwa hiyo hizo ndo tezi za uzazi. Kwa leo nitamalizia na kongosho ambayo kazi yake ni kutengeneza insulin pamoja na glucagon ambazo ni homoni ambazo zinadhibiti kiwango cha sukari katika mzunguko wa damu. Katika session itakayofuatia tutaanza na mada nyingine, lakini nikusii tu kwamba usipange kukosa mfululizo wa masomo haya ya saikolojia. Utajifunza mambo mengi sana mazuri. Kwa leo sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine kwa ajili ya mada nyingine za saikolojia, na nikutakie utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.